Wewe ni Young Africans ama nini?
Mimi mwananchi.
Mwananchi, leo mnaenda kukutana na Ken Gold.
Leo anakula zaidi ya goli 5. Leo goli 5 zinamuhusu. Hata kama amesajia kina Morrison kina Yondani, goli 5 zinawahusu. Ushindi na uona.
Mchezaji gani leo unataka kwenda kumwangalia vizuri kwa umakini? Unatamani kuona game yake ya leo, mchezaji gani?
Jonathan Ikangalombo.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mchezaji mpya, sijamuona uchezaji wake ambavyo anacheza. Mwingine ni Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Okay, lakini kwa haraka haraka game ya leo nadhani kwa Yanga itakuwa ina ushindani kwa namna yoyote. Ken Gold unawachukuliaje?
Ken Gold kwa sababu hapo nafasi ya mwisho wanatafuta matokeo na sisi tunatafuta matokeo kwa sababu kipigo kipo pale pale. Ken Gold anakufa goli 5.
Sio kwamba kwa sababu wako nafasi ya mwisho ndio inawapa nafasi ya kupambana zaidi na Yanga, wanaweza wakashangaa wakachezea 2 au 1 au wakatoka suluhu.
Hamna. Kipigo kipo pale pale kutokana na maneno ya msemaji wao. Ndio maana tumesema inatakiwa Ken Gold afe goli 5 badala ya goli 3. Apigwe goli 5 tu zinawahusu.
Mfumo gani wa mwalimu nadhani leo anaweza kaingia nao uwanjani?
3-2-1.
Tuanze na mbele kule, ile moja nani anaichukua?
Moja ya Dube.
Aya, hii mbili hapa katikati.
Mbili ni Stefan Aziz Ki.
Tatu
ni na Khalid Aucho pamoja na Mudathir.
Ha?
Khalid Aucho.
Khalid Aucho. Na Mudathir. Watatu.
Watatu ni backline.
Backline yako inakuwaje?
Ambapo na Parajobu, Ibrahim Bacca, alafu na Kibwana Shomari na Fuso.
Fuso
ambaye anaitwa
nani?
Anaitwa
Okay, sawa, hakuna shida. Mimi nataka uniambie ni mchezaji gani ambaye unadhani waga anaanzaga sabu mara nyingi na wewe unadhani sio wazo zuri sana yeye kumwanzisha sabu? Mchezaji gani upande wa Yanga huwa anaanzaga sabu mara nyingi na hatakiwi kuanzishwa sabu?
Chama.
Kwa nini?
Chama kwa sababu nani yule, mimi nilikuwa napendelea Mobetto aanzie benchi lakini kocha nampanga. Nadhani nikisema Mobetto na wewe unamfahamu.
Ndio.
Kwa hiyo Mobetto ndio nitamani waga naanzia benchi kwa kutafuta mpira wa magoli mengi. Ndio hilo.
Wewe inabidi anaanzia benchi. Ila Chama anaanza. Mchezaji mwingine?
Mwingine Pacome.
Pacome hataki kuanza benchi. Nani sasa inabidi alale akae benchi Pacome aanze?
Huyu nani huyu anayecheza na namba 1 na Pacome?
Nani?
Huyu Duke Abuya.
Wewe unadhani jinsi kocha anavyofanya sabu ya Aziz Ki kabla game haijaisha ni sawa? Unadhani Aziz Ki anapaswa kucheza dakika 90?
Ni sawa. Kwa sababu saa hizi yule anaelekea kuchoka. Kwa nini nasema anaelekea kuchoka? Angalia game ya siku ile. Game ya siku ile ilikuwa ni ya magoli zaidi ya 7. Akaja kupaisha magoli zaidi, alipata nafasi zaidi ya 3. Hakutumia hata moja. Haya, penalty ilivyotokea kipindi cha kwanza, alienda kumlenga goalkeeper, akawa ametuangusha sisi wanachama pamoja na mashabiki wetu. Ni hilo tu. Ila kocha kiwa vizuri, kwa sababu kocha ni mgeni, wachezaji nina imani watapambana.